Mikononi mwao atakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utayakanyanga simba na nyoka, mwana simba na nyoka utawatesa kwa miguu. Kwa kuwa umekasa kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hii maandiko ina promises. Naongea kuhusu ahadi za Mungu. Na tuanzie mstari mmoja, inasema ya kwamba, anzia mstari wa kwanza, si ni tatu, ni ndio tunasoma. Inaelezea kuhusu wale watu kaa chini ya uvuli wa Mungu. Weka kizungu tuone ile inasema translation kadha. Maana naongea kuhusu he that dwell the secret place of Moses, he shall abide under the shadow of mighty. Mahali pasiri pa Mungu. Wanaekaa mahali pasiri pa Mungu. Kwa hivyo inaelezea kuhusu kuhifadhiwa kwa wale wanaekaa mahali pasiri pa Mungu. Rudisha verse 1, tafuta verse kadha. Ndio inaongea habari zao. Wale ambao wanaekaa. Waka Kimasai, una Kimasai sasa jamani. Haya, ila ile Burundi pande hii, wewe kaa hapo Newton. Kijana kaa pande ile. Harakisheni, masaa yangu imeenda. He who sitting down in high God's presence, spend the night in Shaddai shadow. You who is sitting down in the high God's presence. Umesikia neno? Aketie mahali pa uwepo wa Mungu, anaye usiku wake, anayekaa katika uvuli wake. Bwana Yesu asifiwe. Anayeketi katika uwepo wa Mungu. Sasa hizi promise zote zinaelezea yule mtu ambaye anayeketi na kutumainia Mungu. Kule chini inaelezea mambo ya matumaini yake. Wanayetumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu nasemanga hivi, ile mambo inapata watu wasiyejua Mungu ni hatia kupata watu wanayejua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile calamity sasa zinakujanga juu ya watu ambaye wasiyejua Mungu. Ana mfano wake ni moja, wakati Musa alienda Misri, maandiko yanasema ya kwamba Gosheni kulikuwa giza kuu. Samahani, Misri kulikuwa giza kuu, lakini mahali ilikuwa panaitwa Gosheni kulikuwa na nuru. Kukawa na mapigo Misri. Ni kuonyesha kwamba wale ambao hutumainia Mungu na utembea na Bwana, kuna vitu ambavyo haipaswi kupisha hodi katika maisha yetu. Tuseme amen. Siku zote, hata iwe nini ama nini, hata ukiona imejaribu kuiambia kwamba huku kwangu hauna nafasi, huku kwangu una mlango, na mahali umeingilia basi una masikio, irudie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ukachila jurumia, unapigia sijui nani simu, unapigia sijui nani simu. Hapana. Unaamka mwenyewe, unasema Goliathi nitamwangusha, nitapatia jamii wokovu, nitapatia taifa wokovu, maana wewe ndio Daudi ambaye Bwana amechagua upigane. Haya, weka version nyingine. Whoever under the shelter, samahani, of the Most High will less ni mtu ambaye ana stress yote. He is very comfortable. Less ni kama jina la maisha, jina peace means nothing broken, nothing missing. Mtu ambaye ako na peace, hakuna nothing missing, nothing broken. Sasa naye less ni mtu ambaye anakaa mahali ambaye ni very comfortable. Yeye ametulia tu katika uvuli wa mwenye, and the Almighty God. So lazima ifike mahali katika akili yako ujue kwamba mimi nimeketi mahali pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Punguza hii kidogo. Mimi nimeketi mahali pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mwenyewe atakuwa na nini. Angalia Jona. Hebu tuweke kitabu cha Jona, Jona chapter 1. Hebu angalia, hebu ona mtu anaitwa Jona. Na alijua kuna Mungu. Hebu usiweke kitabu Jona chapter 1 verse what?
Weka watu some nitakuonyesha. Naweka Kiswahili panda Kiswahili. Jonah chapter 1. Jonah chapter 1. Basi neno la Bwana lilijia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Ateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini. Wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuipunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Umesikia neno? Jamaa meli inapigana, lakini jamaa ako wapi? Akapata nini? Ebeka kizungu. Akapata nini? The man is sleeping. Wewe unafikiri ili watu watoe container kwa meli, wausha kwa bahari, hiyo pepo ilikuwa ina gani? But the man under less. Unajua watu wengi wanapatanga wataki wapi? Watu wengi wanapatanga wataki wanaposikia kitu kibaya kimetendeka anasuka. Hiyo ndio ataki inapatanga watu hapo. Umenielewa? Unapewa taarifa fulani amekufa, sasa unasuka pa. Naye mshahara ya kifo na kuingia. Mkizika huyo maana ni kuingia wewe, unakuwa next. Unanipata? Anasikia sui watu wamepata ajali, unasuka. Sasa mshahara ya ajali na kuingia. The moment ukisafiri hivi tu ndio unaona mtu anasema na hii gari inaweza kuwa kama iliua fulani. Angalia hata mare. Then the marines were afraid and every man cried out to his God. Yaani kila mtu anaomba Mungu wake, tuokoe, tuokoe kila mtu. Lakini Jonah, and they threw the cargo that was the ship into the sea. Cargo. You don't know what a cargo? Cargo na bango either na meli ama ndege. Cargo. Utaona basho nyingi ikisema nini? Inaitwa ni hizi container. To lighten the load. But in Jonah and gone down to the lowest part of the. Yaani Jonah ameenda kule chini. Na huko ndio bahari na guruma. And laid down and was fast asleep. Watu wanapamba. Sasa hiyo ni mtu ambaye katika less, yeye katika mapumziko anajua Mungu huyu amenituma mimi, nimekataa kwenda, hata nimekataa kwenda, najua hata baharini ni ako na mimi. Hiyo kuna watu chukua Mungu ni kama headmaster. Headmaster anakaanga shule hivi akiangalia watoto wanafanya makosa na kiboko. Wakiwa kiboko unaambiwa ruhusa kuja hapa unaekelewa 5. Watu wanafikiria Mungu macho yake nakaanga tu inaangalia ile mabaya unatendanga. Hata mengine ajuange leo unamkumbushanga. Acha nikusaidie leo hii. Unasema nini unaongea? Nasikia mtu ana miaka shushu na miaka 8 alitoa mimba akiwa na miaka 15. Mpaka anamwambia Mungu nikumbuke ni hata hivi ya Mungu nilitoanga mimba Mungu. Na ite Mungu anauliza nani analia Mungu angalie. Huyu alitoanga mimba hata Mungu hajui hiyo vitu. Ni unamkumbusha. Unanielewa? Mwingine hata aliuanga mtu. Umenipata? Hasa hiyo kuna vitu zingine hata Mungu si headmaster. Na si mzazi wako anakaa pale akiangalia ile unafanya wewe acha nitakupiga homeboy. Wewe nitakupiga karo. Mungu akisiki kama huyo. Unaelewa? Is our father. Na father ambaye ili ujue kweli Mungu ako very mature. Ni watu wangapi hutukana Mungu life life? Si ni wengi. Kutukana Mungu ni nini? Ni kukataa kutii neno lake. Angalia kama Mungu vile rafiki yangu kwa hivyo, angalia ile mvua inanyeshanga. Angenyesha kwa wateule akaacha watu wabaya. So but is a loving father. Twende verse 5, verse 6. Yaani tuna kizungu, yaani tuna hiyo. So the captain came to him and said, yaani mwendesha meli amekuja. Anamwambia, what do you mean sleeper? Wewe unayelala unamaanisha nini? Tunaangamia, wewe uko starehe. Arise, call your God. Amuka, ita Mungu wako. Arise. Yaani jamaa akifanya fanya utafiti wake, captain amekuta jamaa akamaliza na mama akanangorota. Na saa hiyo tufani this man, hiyo sasa inapaswa ufike level kama hiyo. No matter what, uko na peace of heart.
Hata kuwe na nini, amani yako hakuna kitu tingiza. Uko katika wewe unauliza nini mbaya na wewe? Wengine wanalia uko sawa. Naambia kwa sababu gani? I'm at rest. Nimepewa pumziko na Bwana. Perhaps your God will consider us so that we may not, Mungu wako atatukuangalia tusije tukangamia, hatatuhurumia yeye tukangamia. Verse 7. Lakini ambaye wewe uliyelala. And they said to one another, come, let us cast out lot. Ilikuwa tupige kura that we may know for whose cause this trouble has come upon us. Yaani mtu ambaye amelala trouble yeye amelala. Wale ambao hawajalala trouble wako wao ndio wanasumbuka. Lakini trouble maker amefanya nini? Amelala. Kama kingine ka Nigeria. Sinyama tukienda kwa fane fane. Kuna jamaa mmoja wa Nigeria ameandika vitabu mingi sana, lakini ana acting sana. Ameact movie moja inaitwa Sophie in London. Wale ambao waliona movie ya Sophie in London. Sasa akaact movie akiitwa Trouble, jina yake ni Trouble. Akashikwa na polisi. Akashikwa na polisi, rafiki yake akaenda kumtafuta polisi. Akasema, I'm looking for trouble. Police station. Yeah, you're looking for trouble. Ambiwa come here. I said, no, he's my friend. He is my friend. I'm looking for trouble. Natafuta shinda. Yaani mtu anaitwa jina Shinda. Natafuta shinda. Jamaa akarushwa anasema, alikuja na akamkuta, trouble. Akampiga hivi ndio polisi akasema, eh. Sasa ndio baadaye akamuita, akaongea. Sasa unaambiwa trouble. Whose cause this trouble has come upon us. So they cast lot and the lot fall on the sleeper. Kule ikamwangukia nani? Aliyekuwa amelala. Jona amelala. Verse 8. Then they said to him, sikia vile anamuuliza, tafadhali tuambie, for whose cause this trouble upon, eh? For whose cause is the trouble upon us? Ni wewe umeleta taabu kwetu. Wewe ndio cause ya shida yetu. Maana kule imekuangukia, basi tueleze, what is your occupation? Kazi yako ni gani? Tukijua kazi yako, tutajua kama ni wewe umeleta trouble. Bwana Yesu asifiwe. And where do you come from? Wewe ni wapi? Ni Kikuyuni, ni Masaini, ni Ukambani, ni Unjariuni, kwenu ni wapi? Maana ile location matters. Bwana Yesu asifiwe. What is your country? And of what people? Unaona hizi vitu unasikia maswali. Hii ni maswali ambayo ni ya maisha. Umenielewa? Maswali ya achani, nitakufundisha siku nyingine tuyapite. Tuendelee. Verse 9. Letu tusikie John anasema nini. So he said to them, I am Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land. And hii bana sumbuka hivi. Na unajulikana Mungu mwenye kusumbua bahari. So jamani, naona kama amekuwa comforted. Maana kama ibada tusumbua na tuna mwenye kuumba bahari, si unaona tuko sawa? Si unaona tuko sawa? Jamani, they were very comforted. Ambia mimi, so he said to them, I am Hebrew. I fear the Lord. Naogopa na muhofu Mungu. The God, Mungu wa mbinguni. Hii si na wasumbua ndiye aliumba. Na nchi kavu, verse 10. Then the men were exceedingly afraid. Watu wakaogopa. Kama huyu mtu tuko naye na Mungu wake ndiye aliumba bahari, waliogopa. And he said to them, why have you done this? Kwa nini umefanya hivi? For the men knew that he fled from the presence of the Lord because he had told them. Akipanda meli, nafikiri walikuwa story. Alikuwa amewaambia, nakimbia Mungu naelekea Tarshishi. Anajua anakimbia uwepo wa Mungu. Verse 11. Then they said to him, what shall we do to you? Tukufanyie nini? That the sea may come for us. Hili bahari tulie. Tukufanyie nini we mwanaume? Unataka nini ifanyike? Sawa? For the sea was growing more tempestuous. Tempestuous. Bwana Yesu asifiwe. Tempestuous. Si siasi. Waende wakatafuta wakamusi. Haya, verse 12. And he said to them, pick me, nichukueni, nitupeni kwa bahari, na bahari itatulia. For I know that this great tempest is because of hii mchafuko wote kwa sababu yangu. I'm the cause. Sasa nyinyi nichukueni, mnitupe baharini.
So hii nilikuwa hata kuonyesha habari ya rest kwa sababu ya muda sasa kwenda huko tena. Turudi mahali tulikuwa. Psalms 91. Sasa kurudi huko tena. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naongea kuhusu nini? Rest on every side. Rest on every side. Amen. Verse 2. Weka Kiswahili verse 2 tujue verse 2 nasema twende haraka. Nitasema Bwana ndiwe kimbilio langu. Sasa ni wao wanaekaa katika uvuli wa Mungu. Ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Yaani nitaweka tumaini kwa Mungu, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji. Sikia niwaambie watu wa Mungu, kila siku na kila wakati kuna mitego ya wawindaji wanga inarushwa kwa maisha ya watu wa Mungu. Every time kuna mitego ya wawindaji inarushangwa usiku na mchana, maana yeye atatuokoa. Anajua kuna mitego inawekewa watu wa Mungu, wawindaji, na katika tauni iharibio. Verse 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zako utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe. Hutaogopa hofu ya usiku. Yaani sisi wote nikwambie. Unajua kwa nini unaonanga mtu ambaye ana imani na Mungu does not fear anything. Anajua as long niko katika mapenzi ya Mungu, hakuna kitu kitaharibika juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hata kuwe na nini ama nini, hakuna kitu haribika juu ya maisha yangu. Sasa utaogopa hofu ya usiku, maana kuna hofu ya usiku. Sikia nikwambie, kuna watu huogopa kulala wakose kuamka asubuhi. Unajuanga hivyo? Eh? Kuna watu huogopa hata kupanda gari. Kupanda gari anaogopa, anasema na ikianguka. Kuna watu huogopa hata kupanda ndege. Akipanda ndege tu akiona kuna mjuu mawinguni anaenda tu ameshikilia mara. Unajua mara? Eh? Unajua, acha nikwambie, kuna level katika maisha ya experience fulani. Wewe mwenyewe unajua hata wewe mwenyewe si sawa. Kwa hivyo tunaombea, akatuambia, Mungu afungulie milango ya kupanda ndege. Unafika uwanja wa ndege, unaona ndege pia inakimbia kwa runway na unasikia mko juu 13,000 miles above the sea level. Mahali mko juu. Na unaambiwa mtakaa juu 14 hours. 14? Sasa wewe mwenyewe unakuta umeshikilia maana. Sasa hata mjafika hata Rwanda, sasa hata mjamaliza Kenya. Sema tafika kweli. Na hii ikaangukia hapa kutaenda. Mhubiri mmoja alisema alikwenda kuhubiri Mexico. Mexico ama Mexico. Yote. So alipokuwa akienda, ndege sijui nini ilifanya ikaanza kuyumba yumba katika anga. So watu wakaogopa sana. Wanapiga nduru, sijui nini. Yeye akawa very calm. Baadaye ilipokuja ikatulia, ule mzungu alikuwa nasi kwa akamuuliza, unaonekana kuna kitu unajua mimi sijui. Yaani wewe tumejaribu hapa kila mtu anapiga nduru nini na we are very calm. Mbona uko hivyo? So yeye akacheka akasema mimi I know the man called Jesus. So Jesus aambia yeye, ajua, akasema ndani ya moyo wake yeye alijua, maana aliomba Mungu akampa neno la watu wa Mexico, alijua Yesu kufia barabarani. Akakuwa anasema kama Mungu angejua na kufia barabarani, hangenipa neno la watu wa Mexico. So that what caused me to be calm. Nimetulia, wanahangaika, wanapanda wakiteremka. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe sometimes unapojua kuna neno liko juu ya maisha yako, kuna ahadi liko juu ya maisha yako, just stay calm. Tulia, hata mawimbi ikiinuka namna gani, unajua haya ni ya kupita, maana kuna neno na kuna ahadi nimepewa na Bwana kama Simeoni ya kwamba hautakufa mpaka uone Mwokozi wa Israeli. Lakini kama una ahadi, hai itokezea watu huku na manga si kufanya, wewe unakaa na wasiwasi. Tokezea vitu nini na nini kufanya, kuna kipindi watu walikuwa wanapiga pigwa na manga hapa Angeta sana, na watu wakapiga pigwa visu nini nini. So mimi nakuja kanisani huku saa 5 usiku. Jamaa tu anatokezea hapa karibu na kanisa ACK ametokezea hapo. So mimi niko na fimbo yangu nateremka pole pole. Na niko na earphones zangu nasikia simu hii nimeshika simu tu. So jamaa alipokuja alipita mbele yangu, nafikiri hata kunipiga ngeta. Akapita mbele yangu akaniangalia, nikamwangalia, akapiga kona. Wengine wawili walikuwa nyuma na wako na panga. Nakupea bado last year I think so. Unanielewa? Na sasa baadaye nilikuwa nauliza ni movie naona ama ni watu. Unajua kwa vitu unaweza unauliza ni is it a movie ama ni watu? Wakapiga kona nyuma, wakaenda. Huyu alipita mbele yangu hivi. Nafikiri ilikuwa ni attack. Na mimi ile rungu ilikuwa fimbo ilikuwa nimebeba.
Sasa akili kuja mamoja, nikamwambia ile fimbo nitawekelea mtu, nitamwekelea fimbo ya Morning Ghost plus Holy Ghost. Ile nduru atapiga hapa, watakuja mpaka watu wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Unajua you are not empty. Is he empty? Bwana Yesu asifiwe. You are not empty. Bwana asifiwe. Wewe si empty. So lazima ujue ya kwamba mimi nimelindwa. Nakuja kesha kuomba, imagine nikiambia watu niibiwa nikitoka kesha. Hata natoa ushuhuda hapa mbele. Bwana asifiwe wapendwa. Msinipigie simu niko mteja. Niliibiwa nikija kesha maombi kuombea. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo sio mimi, ni mwingine jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Sema kila hofu ya usiku na kukemea kwa maisha yangu. Sema kila hofu ya usiku na kukemea. Sema kila mshale urukao mchana hautaniona. Wale ngozi fire mwaka ujao, mishale ya mchana na kuchoma na kuteketeza, hauna uwezo juu ya maisha yangu. Mishale urukao nini? Mchana. Hata mtu anapata kitu mchana, mchana peupe anasema, ai, hapa ndiye ameibiwa saa 7. Ai, si walikuwa 5. Hata sijui vile kumeenda. Mshale urukae. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6. Wala tauni pita. Unaona hii maneno? Si ni vitu Mungu anajuanga. Wala tauni pita. Tauni kama tsunami ile kuja kafyeka watu kule Marekani. Tauni wala uwele uharibiwa adhuhuri. Verse 7. Nataka kutoka hapo. Ijapo hii ndio napenda sana hii. Ijapo hata hii naombanga naye sana. Ijapo watu 1000 waanguke ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume. Sikiza, kuume. Hata hivyo hautakukaribia wewe. Masikia neno hiyo? Watu 1000. Anasema hata waongezeke zaidi 10,000. Mkono wako wa kuume. Sema hata hivyo hakuna atakayekukaribia. Sema hakuna atakayenikaribia. Watu elfu, watu milioni, nina ahadi ya Bwana, hakuna hata moja atakayenikaribia. Sema amen. Kuna maandiko unapaswa utembeange naye siku zote na maisha yako. Ni kama upanga. Ukiichomoa hivi tu, mashetani nakimbia. Hata mauti ni roho ya shetani. Sawa? Hata majali ni roho ya shetani. Lazima ujue, na sio nikwambie, kabla shida ikuje, Mungu alitanga jibu. Alitanga nini? Ni wewe utajua jinsi ya kuconnect na hiyo jibu. Umenielewa? Wewe unajua jinsi ya kuconnect na hiyo. Kabla magonjwa ikuje alisema nini? Kupigwa kwake tulifanya nini? Tulipona. Kabla maskini ukuja alisema ya kwamba walifanyika masikini tufanyike tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mali ya mataifa ni hazina wenye haki. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sema hata ukisafari nasemaje? Nitakuongoza, nitakulinda, hata miguu yako haitajikoa. Sasa kwa sababu hatusomoi upanga na kila neno lina wakati wake. Nitakuwa rhema word. Neno la sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, the more unaomba hata kama inabadilika inakuwa mbaya, lakini la Bwana alibadilishwa na hali. Linatimizana ile lilisema. Hakuna hali kubadilisha Mungu. God stands for his word forever and ever. Hata watu wapinga dunia nzima, he still remain to be a God. Bwana Yesu asifiwe. Watu elfu verse 8. Ila kwa macho yako unatazama. Sasa sikia. Yaani Mungu anasema, yaani utakaa tu mahali ukiona tu akianguka. Maana hayo ni fulani hiyo. Silikusomea Jumapili nikakwambia Wana Israeli waliona wa Misri walikuwa na pesa katika ufuo bado wakiwa wamekufa. Na hakuna enjoyment nzuri kama kuona kitu kilikuwa kinakupinga, Mungu akiangamiza, Mungu akikilipa. Za good enjoyment. Ila kwa macho yako unatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Verse 9. Kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio lako. Yaani hiyo yote Mungu afanya sababu gani? Umemfanya au kimbilio kitu kingine, umemfanya kuwa kimbilio. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Makao? Hiyo ni nyumba yako. Verse 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni itakaribia hema yako. Sema amen. Yaani hema ni nyumba yako. Hata tauni haitakaribia.
Mabaya hayatakupata wewe. Sema hakuna mabaya itanipata mwisho wa mwaka na mwaka ujao. Hakuna mabaya yatanipata. Amen. Wala tauni haitakaribia hema yako. Hema yako itakuwa salama. Njia yako itakuwa salama. Safari yako itakuwa salama. Kazi yako itakuwa salama. Hakuna uharibifu utakayekaribia in Jesus name. Verse 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ile siku Mungu atanipatia time nitakufundisha aina ya malaika na kazi zao. Lakini nataka nikuonyesha malaika moja kitabu ya fungue Waebrania 1:14. Acha nikuonyeshe. Waebrania 1:14. Rudia verse 13 tuone. Turudie 13 tuone. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Verse 14. Je, hao wote si roho nani malaika watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Umenielewa? So malaika, they are our servant. We are supposed to send them and to summon them. Kuwatuma. Weka kizungu. Version nyingi tujue vile inaenda ili uelewe vizuri. Are they not ministering spirit? Ni roho zinazo sent forth to minister for those who will inherit salvation. Nani anakokanga ni malaika ama ni wanadamu? Eh? Amesema wamewekwa watumikie watakayerithi wokovu. So kuna malaika ambao they are purposely sent to serve us, kutumikia sisi. Ukiomba jambo, Mungu anaachilia malaika anaenda kutimiza. Anambia nenda mahali, fanya hii, fanya hii, fanya hii, akutane ile kitu ambaye alikuwa anaomba. Weka version nyingine. Therefore angels are only servant, spirit sent to care for the people, to care who will inherit salvation, to care, kuangalia watakayerithi wokovu. Verse 15. Verse nyingine, sorry. Are not angels minister spirit sent to serve those who will again sent to help those who will receive salvation. Haya, tuondoke hapo, twende verse 10 yetu. Psalm 71 verse 10. Mabaya atakupata, verse 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika. Angalia vile Mungu ako serious na sisi. Hata kusikia huna kucha moja ya mguu. Umenipata? Na kama hauna ni wewe unajua kwa nini hauna kucha ya mguu. Sema atakuagizia nini? Mkononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguuni mwako katika. Hii ndio hata shetani, sikiza, unaona maandiko hii? Ndio shetani anaambia Yesu, anamwambia kwamba jirushe katika ile pinnacle. Anambia maana imeagizwa atakuagizia malaika wakuchukue. Hata shetani maandiko anajua. Kwa kitabu ya Mark, is it Mark chapter 4? Ni hiyo. Anambia iangushe. Maana yeye amesema atakuagizia watu watakayefanya nini? Watakushikilia usije ukajikwaa mguuni mwako. Verse 13. Sasa kuna maandiko shetani mwenyewe anajua akiwa Kristo sisi hatujui. Lakini mashetani anajua. Utawakanyanga simba na nyoka. Hii ni viumbe vile duniani hatari. Mwana simba na nyoka utawateseta kwa miguu yako. Zile viumbe hatari duniani. Sema utawaseta kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Utawakanyanga simba na nyoka. Mwana simba na nyoka. Utawaseta. Hii ni viumbe vile ambavyo viko hatari duniani. Hii ni maroho. Simba ni maroho ya jangwani. Nyoka naye viumbe vile vinatembea.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa ajili ya muda twende 14. Kwa kuwa umekasa kunipenda. Unaona hiyo neno? Nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa umenijibu, umenijua jina langu. Kwa kuwa umekasa kunipenda. Kwa hivyo lazima kuonekana watu wakasa kupenda Mungu. Haijalishi mapito umepitia, haijalishi aidha ulikuwa jana ama ukula jana, haijalishi mahali uko ama vile ambavyo unafanya. Hiyo Mungu hataki kujua. Anataka mtu ambaye anayekasa kwa kuwa kuwe na mvua. Unajua kuna watu wanabunduki Mungu na season. Wakati ana pesa anakuja kanisani anaruka ruka, anaimba vizuri, anafanya vizuri. Wakati ana kitu amuona ameinama kanisani. Nini ni ndanda? Siku hizi pasa kumekauka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataki watu wa emotional. Mungu ni spirit. In fact, the moment unakuja emotional, unakuja mtu emotional, hapo ndio Mungu anakuja anakuua. Pa! Maandiko yanasema ya kwamba kuhani alikuwa anaenda kwa hekalu akiwa amemwagiwa damu, anajaa damu. Mungu akiona tu sehemu ya mwili wa mwanadamu alikuwa anamuua. Hiyo ni emotional. Yaani hakutaka kuona mtu. Hata kuona mtu ambaye anamwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho yake anasema mimi naabudu na matter what, naabudu Bwana katika roho. Generation ambayo wakati ambaye hana karo ya shule utamwona akiwa na raha nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike level ya kwamba ya kuabudu Mungu wewe uko nacho ama hauna. Wewe umefutwa kazi ama hujafutwa kazi. Napenda jamaa mmoja anaitwa JJ Gitai Bishop, nampenda kwa Baraka wa West Priesthood Church. Anasema ukienda kazini upewe barua ya kufutwa kazi. Anasema mwambie bosi, naomba tu nipe ruhusa nisogeze hii viti. Anasema unasogeza viti, sasa unaanza kuimba hasa haleluya, tumwambie Bwana asante haleluya mbele ya bosi. Anasema anakuuliza mbona unawasema, mwambie kwa sababu hii barua umenipatia kwa sababu mlango mwingine yangu imefunguka. Umenitoa kwa hii kazi, mlango yako ingine Mungu ameninua. Ndio akasema haleluya, tumwambie. Na unaimba una dance vizuri bila stress yote. Hakika kama ni wengine anaenda nyumbani kichwa pressure inaanza kupanda hapo. Anaenda kupimwa sijui sukari, chumvi, majani yote roiko. Wanaweza siwe. Hiyo vitu yote. Na unajua naambia watu wa kwamba kuna level mimi nilifikanga. Unaona level ya off, mimi hiyo niondoka kitambo. Ati off, ati uoga. Level ya uoga. Nitoa kitambo na nikasahau wingi dunia kama kuna uoga. Unanielewa? Na ukishafika ndio unafanyanga unapambana na maisha. Ukipata ushindi siku zote. Maana uoga huvuta mtu nyuma. Na ikiwa na isipokuwa na uliza watu basi hiyo unasema positive, negative yake. Si basi una positive yake. Bwana Yesu asifiwe. So lazima upite level ya nini? Ya uoga. Amen. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa hivyo si kila mtu hii inaitwa preservation. Si kila mtu anaokolewangwa. Kile kinakula wengine. Siku moja niwaambie, niwashuhudia post election violence kule Mombasa. Nakwambia kuna 207 nilikuwa mimi na Mombasa kwa nilikuwa nafanya biashara. Lakini nilikuwa nimeenda nyumbani Christmas. Sasa kukawa kuna chomwa nyumba, nyumba inabomolewa mpaka ukuta nusu. Vitu zinachomwa, wizi wa mangazi, ma TV nini. Sasa kuna duka ya jamaa moja rafiki yangu. Anaitwa nani? Sitamtaja. Lakini rafiki yangu tu. So akaenda. Wakasema kuna kaduka mkiuka kwa mahali fulani pale. Kana tukaiba hiyo duka. Jamaa kirindi ya sendi 3,000. Wanaenda wakiimba ODM, ODM, ODM. Walipofika ile duka jamaa mmoja akamwambia, kwa nini tuvunje duka hii? Hii kadogo hivi. Yaani kwa Kisauni kumejaa maduka. Waligeukia kwa mlango ya duka. Jamaa naye tayari maana hao wanaandamana, kuna marafiki zake hapo. Wakampigia simu jamaa. "Hey, jamaa ameelekea kwa duka yako." Mke wake aliposikia hivyo akasirai. Nusu mbinguni, nusu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaniambia, niliambia Mungu usikia. Mimi natoanga fungu la 10 kwa biashara yangu. Ingine Mungu, mimi biashara yangu wewe ni partner wangu. Na tunafanyanga kazi na wewe. Na unajua kabisa ukitaka ipolwe wacha wapole. Na akaniambia nikatulia, kaanza kuona TV. Baadaye akaambiwa amegeuka, ameacha biashara yake. Na itangwa preservation, kuhifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa umekasa kupenda Mungu. Mwambie tulikuja kanisani hapa siku nyingine tumeacha ngazi nyumbani kiwaka, ngazi kiwaka. Tumetoka nyumbani saa 1, tumerudi jioni sana nyumbani saa 1. Tumekuta wano ngazi inawaka. Na sufuria kwa jiko.
Hifadhiwa. Kwa nini? Unacha nikwambie, uwesumikia Mungu na moyo safi ukapata hasara. Nakwambia kweli. Maana macho ya Mungu na Bwana anataka kuonyesha watu kwamba ni huyu mtu ni mtoto wangu. Bwana asifiwe. More than 12 hours ngazi inawaka tu. Sisi tuko church tu tuna story hata hakuna kona habari. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umelijua jina langu. Sasa umejua jina langu. So kuna ukisikia hata watu hivi tu mtu akasema, "Hey, nimepatwa na fulani, kitatu na fulani," angalia vile amekaza kupenda Mungu. That's pima. Yaani unakesha. Angalia sasa hivi kuna mahali umeketi kanisani kuna mtu anafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hajui kama kuna Mungu anakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Haya tumalizie 15. Ataniita nami nitamwitikia. Kwa sababu amekaza kunipenda. Ataniita nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitamwokoa na kumtukuza. Hizi ndizo ahadi za watu wanayependa Mungu. Sasa ataniita nitamuitikia. Maombi yake itakuwa inajibiwa. I'll be answering their prayers. Maombi yao nitakuwa najibu. Wakiniita nitaitika. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitamwokoa na kumtukuza. Hiyo taabu peke yake. Nitamwokoa na nitamweka juu. Lazima atajulikana. Nitamwokoa na hebu tuweke Psalms 41. Hebu fungua hapo Psalms 41. Wewe Daudi mahali alikuwa na vile Mungu alimfanyia. Psalms 41 verse 1. 41 or 42. Weka nitaone. I think 41. Aweka 42. 40. Aya 40. Niko na manu hapa hata kama nini kileta shida inaitwa nini? Register ile ya NBC. Nilimngojea Bwana kwa saburi. Saburi ni kutulia. Akaniinamia, akakisikia kilio changu. Verse 2. Akanipandisha toka shimo la, yaani Daudi alikuwa anaita Mungu akiwa katika shimo. Hakuwa State House. Hapana. Hakuwa katika na akikuwa chapati na akanipandisha toka shimo. Yaani hapo nilikuwa namulilia la uharibifu toka udongo wa utelezi. Mahali na kanyanga hivi natia na teresa. Hii maisha iko hivi. Hauna karo ya shule, hauna sui nini? Na maisha utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akanitoa mahali kuna teresa, akaniweka katika mahali kuna mwamba. Sema Bwana Yesu, isimamishe katika mwamba wako katika jina la Yesu Kristo. Akasikia, akasiimarisha hatua zangu. Verse 3, hebu sikiza. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Alipomkomboa alimwacha na wimbo mpya, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Yaani unaita Mungu ukiwa Rukongo, ukiwa Dubai, hata una mahali, huko mahali hata unateresa, au washimo. Sawa Bwana umeniacha. Nasema nikufe tu mwaka, Mungu acha nikufe. Mungu bado kwa yeye ulikufanga. Bado uko kiti cha enzi ama Mungu hauko. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So alipomuita tu, sikia Bwana alifanya. Asema Bwana Yesu, weka wimbo mpya ndani ya moyo wangu. Mwisho wa mwaka, weka wimbo mpya ndani ya moyo wangu. Amen. Tulikuja maombi hapa juzi, hata nilikuwa nashuhudia mke wangu. Tulikuja maombi hapa juzi usiku na vijana. Tukaomba, tukaomba. Karudi tena kulala kujiekelea kidogo. Turudi nyumbani bado usiku mapema mapema. So mimi sijui nini nilikuwa nafanya. Na katika hiyo ndoto nikaona nilikuwa mimi nacheka kwa ndoto, nilikuwa nacheka. Ndio niliamka nikicheka.
Kabisa kuamka nikicheka ile kucheka yenyewe. Ya ukweli. Nikiamka kuta mama ameshaamka. Ni hata mwenyewe angeshindwa mzee anacheka nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ni furaha ya mwisho wa mwaka. Niamka nikasema hata nifurahi sana. Ah, wacha tu. Nilisikia vizuri aje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamelala wakinyongwa, unaamka ukicheka. Wewe shukuru Mungu. Wana wakikimbizwa na mende na panya na paka. Na wengine kwa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. So, akatia wimbo mpya kinywani mwangu na kuombea Bwana hii mwaka aweke wimbo mpya kwa kinywa chako, wimbo mpya kwa kazi yako, wimbo mpya kwa wanao, wimbo mpya chochote ambao utafanya, pokea wimbo mpya. New song. Baba kizungu tujue inasemaje, tuzungumze school fees. He has put in your song in my mouth. Kinywani mwangu. Praises of God. Many will see it and fear and will trust the Lord. Tafuta NCV. Nafikiri inaweza kuwa kuna New Century Version. He put a new song in my mouth. Anaweka wimbo mpya kinywani mwangu. New song. Mimi wewe unapita njia watu wanapita hivi. Leo wanaongea, leo wanaongea sijui nini. Sasa nikusaidia ukitaka kwenda mbali. Nani nilikuwa naongea? Ni kesha nilikuwa naongea, maana nilikuwa naongea nao. Nikamwambia lazima ubadilishe akili yako. Ilikuwa lunch hour sijui. Nikamwambia change your mentality. Nilikuwa lunch hour nafikiri geuza akili yako. Mtazamo wako ndio maisha yako ya kesho. Mtazamo wako ndio maisha yako ya kesho. Hii mimi mwaka ujao mimi hata kile vitu naona. Tajenga kanisa nzuri hapa mwaka ujao, tafensi uwanja mwaka ujao, tafanya vitu mingi sana mwaka ujao. Yaani mtazamo wako hata unapoingia mwaka mpya, mtazamo wako na nini? Bwana asifiwe. So lazima ubadilishe mtazamo wako. Hata kama watu wataongea nini. Na siku ile niliwaambia kwamba hakuna siku sisi wa Kristo tegemea uchumi wa Ruto ama wa Samia. Ndio maana mbinguni mpaka saa hizi tangu mbingu na nchi uumbwe, percentage ya fungu la 10 10%. Lakini wakati wa Moi ilikuwa 0%, Kibaki akaja 16 40%. Na kuna nchi kama za Waarabu na bado 42%. Lakini bado economy ya Mungu iko stable milele na milele. Ni sisi watu wa Mungu tunapata kuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Iko stable kabisa. Kuna watu sasa hivi wameanza kuingia off ya Januari. Hii Januari kwa ngumu. Hii Januari inakuwa nini? Watu sasa wameanza kuingia off. Wanaitanga Januari. Njaa. Ndio wanaitanga hivyo njaa na Januari. Jana watu wanaitanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mwezi mimi wana enjoy Januari. Mimi akiwa Januari kwa hivi niko maombi, mimi napiga maombi yangu. Niko sawa na iko mbinguni. Hata ukiamka hujui nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tu approach Januari na akili. Hey, sina hii, hey, sina hii, sijafanya hii, sijafanya hii. Wanajua watu wengi wakati wa corona ndio walibarikiwa. Wakati wa corona watu wengi ndio walifanikiwa. Wengi tu, hata ndio ufuata watu wote. Watu wote walikuwa na Mungu wakati wa corona. Hakuna mtu ana ushuhuda. I know a friend of mine alijenga nyumba zaidi ya milioni 4, ya shilingi milioni 4 wakati wa corona. Friend of mine. Ngine amejifungia chakula kula hawana. Jamaa anainua nyumba. Kaenda wako utafikiri kwa minister. Wakati wa corona ndio tulikuwa tunajenga ile kanisa pale karibu Waruse. Tu anasema yeye hakuna chakula sio hakuna. Tunajenga tu kanisa. Tukapiga floor, tukafanya, tukaweka mgeti, tukapiga fence vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanatumia msaada. Unajua Yesu nikwambie, dunia hii chochote unahitaji nategemea akili yako. Umenielewa? Chochote si niwaambie siku nienda KCB. Tukaenda kuombea staff wa KCB. Maana hakuna hiyo kipindi hakuna mtu anataka Mungu. Tumeombea tukaomba tukaomba, tukapewa shopping. Vitu mingi tu KCB unajua si kampuni kama nini. Hapa vitu mingi. So mimi nikiwa njiani mimi nakuja tu, naelekea nyumbani. Nipite ile bypass pale Fairmount. Nakutana na shushu fulani hivi mjane. Sauti kanaambia mpatie huyo vitu umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwangu mimi si kwamba niko naye, sina. Nakumbuka nilitoanga sabuni mti moja. Naambia shika hii ni yako.
Kawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambianga watu hivi, hakuna mtu wa hatari kama mtu anayesikia Mungu. Hata yule ambaye asikiagi Mungu. Unanunua gari mpya, Mungu anakuambia si yako, patia fulani. Na Mungu siendesha hata sijamaliza kulipa, anakuambia si yako, ni ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii changamoto unaona watu wanayo duniani, chanzo yake kubwa kutosikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutosikia sauti ya Mungu kabisa. Na ukisikia na wewe vile atakushangaza, hautaamini. Ukipeana na unaumizanga, lakini ukipokea ile flow utakuwa nayo utaamini. Vinakujanga ndabu dabu dabu. Lakini na ukitoa hivi. Hey. Nimekumbuka kuna ndugu nilipeanga TV. Sasa ndio nimekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes haya tuondoke hapo. Ni nini itafanya ihifadhiwe? Nafunza kitu inaitwa kuhifadhiwa. Nini itafanya ihifadhiwe? Jambo la kwanza, kwa sababu uko na alama ya Mungu. Alama ya Mungu. Wale watu hifadhiwa chini ya jua na Mungu. Kila Mkristo ana alama ya Mungu. Kuna siku moja devotion moja alikuwa anashuhudia mahali alikuwa wa shetani akaokoka, na katika kitabu akasema watu wale wamejaa Roho Mtakatifu hata wakiwa upande ule wa kwao wanga wanawajua. Nasema wanakuanga na moto hapa hapa wapaji ya uso. Nasema wanakuanga hata wakiwa kwa matatu wanajuanga huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu. Lakini wakiona mtu ambaye ana moto hapa, nasema ndio rahisi kuwataki. Na ndio akamatanga. So akasema lakini sisi tukiwa kwa pande ile tunaonanga moto hapa. Wewe hata mwenyewe una habari. Lakini wale wa pande unajua kwamba this person si mtu wa kawaida. Ni kama saa hii unajua kwa jeshi kuna different ranks kwa jeshi, kuna jeshini. Sawa? So wewe hata wengine hata ujuangi wajui, lakini mtu aliyekuwa kwa jeshi hakutaka kujua huyu ni constable, huyu si nani. Unaelewa? So naye wa upande ile hata wakiona mtu wa Mungu unajua this is the man of God 100%. Bwana Yesu asifiwe. 100%. So kile kinafanyanga tu hata unajua Paulo alipigwa pande zote, watu wa Galatia 6:17. Paulo alipigwa vibaya sana. Bahari karibu umeze, amepigwa akakuta karibu amekufa. Jamaa ametandikwa sasa, so do not tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana mimi nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Sasa mtu yote asinitabishe, hakuna kitu sijaona, na mwili wangu nina alama ya Kristo. Siwezi malizwa hivi hivi. Nina alama ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hivyo mwisho wa mwaka pokea alama ya Yesu Kristo, ukahifadhiwe kwa ajili ya alama, ukahifadhiwe, ukatunzwe kwa ajili ya alama. Beba alama hata mwaka ujao, beba alama na utaona faida na ufanisi wa kutumikia Bwana.
Yaani kama ni mtu yote tangu sasa mtu asinitabishe. Ni kama anaongea ibaya. Kwa maana nimechukua mwili hata mwilini mwangu. Yaani matatu watu wanashorango hivi. Sasa mimi mwilini wangu ninaye tatu ya Kristo. Nina chapa ya kiroho na kimwili. Nina chapa. So hii injili anasema hii chapa nimepewa ni ya kuhubiri injili, siwezi rudi nyuma.
Hata mkanisimamisha, mkanizuia, amwanisuili hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuzuiliwa. Nimebeba alama ya Kristo.
Hizi ndio vitu zinafanyanga unakuta gari imeanguka hata hivi hujakuarushwa mahali. Na miguu imeisha, watu sio wamefanyika, sio kumeenda nini. Nyumba zinachomeka. Huko kuna nyumba ziliugua sio Marekani wapi ilishika moto. Kanisa ilibaki imesimama mpaka ilishangaza dunia nzima. Kitambo kwa nyumba ya jamaa moja ilichomeka. Kitambo ilikutwa Biblia kwa juu ya makaa na moto unachomeka. Kuna vitu zingine unajua, sasa nikwambie, kile kinafanyanga Biblia iokoke ama iwe takatifu ni vile wewe mwenyewe uko hiyo Biblia. Kama unabeba hiyo Biblia ukiwa mtakatifu umeokoka, Biblia yako wanga imeokoka. Unanielewa? Lakini kama unabeba Biblia tu hujaokoka, hata Biblia yako haijaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu yote asinitabishe. Nina alama Yesu Kristo. Hata Musa kuhifadhi kwa Musa. Musa alikuwa na alama ya ukombozi, kwenda kukomboa Israeli. Na akaenda kukomboa Israeli na alama ya Yesu Kristo. Ndio maana hata akipoenda kwa Farao, the man was preserved. Hata Yesu Kristo alitaka kuuawa, lakini alikuwa amehifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefanya nini? Hata Noa, kile kilifanya Noa alihifadhiwa na akaokoka. So hao watu alama ya Yesu ya Mungu ndio ilifanya wakaona maangamizo ya watu wengi na wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee Kutoka 12 mstari wa 13. Kutoka 12 mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwe pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchini Misri. Sikia neno hiyo. Na hiyo damu itakuwa ishara kwenu. Ni wakati wameambiwa wachinje na wapake damu kwa mimi ya milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mpake damu kwa mimi ya milango yao. Sasa nitakapoona ya damu ile peke yake, I'll pass over. Nitaruka kutoka hapa kwenda hapa. Na nyingine nitaangamiza huyu, nitaacha huyu. Ile damu itakuwa ishara mapigo ikija Misri. So kuhifadhiwa kwetu tunahitaji kuwa na alama ya damu yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na nini? Na alama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuweke kitabu ya Hebrews 12:20. Hebrews 12:20. Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akigusa mlima apigwe kwa mawe. Hii ni wakati wa Musa. Twende verse 21. Hii ni wakati wa Musa. Mungu aliambiwa kwamba Musa, njoo mlimani huku tukutane. Lakini Israeli ama mnyama asikaribie mlima. Na hayo alionekana jinsi alivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na tetemeka. Umenielewa? Maana mlimani kule kumetetemeka, kumejaa moto. Musa mwenyewe anasema nimeona hofu, ninatishika. Lakini hiyo, sikiza, hiyo mlima Musa ameambiwa apande, ndio mlima inasemekana mtu asipande na hata ng'ombe asikaribie. Verse 21. Hii ilikuwa sheria. Sasa hiyo, sikiza, sasa hiyo mlima ambayo ilikuwa kutisha, sikiza vile inasema, bali nyinyi mmefikia mlima Sayuni. Hili ilikuwa mlima Sinai. Sayuni kumaanisha kanisa. Bali nyinyi mmefikia nini? Mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kila kanisa ni mji wa Mungu aliye hai. It is the city of God. Bwana Yesu asifiwe. Ile mlima watu waliambiwa usikaribie, hata mnyama asiende. Sasa nyinyi mmefikia, na nyingine mmepata neema, mmefunguliwa, nyinyi mmekwisha fikia mlima Sayuni. Hata unaweza kuja kanisani uabudu, usikie uwepo wa Mungu. Lakini kitabu Musa angeenda mlimani akuta watu ambie Mungu anasema namna gani. Hata kwa nyumba yako unaweza piga magoti. Unapiga nini? Magoti. Kuna siku moja nienda mtu mmoja anajenga nyumba mahali fulani. Tukaenda. Nilipoenda akalisungusha, akalisungusha. Najua mimi mtu akijenga nyumba nataka kujua kwanza kama amejengea Mungu. Unajua lazima ujengee Mungu nyumba. Kwa nyumba yako lazima uweke Mungu ndani yake. So tukatembea, tukatembea. Ambia unaona nyumba hii, hii ndio prayer room yangu. Hii nitaweka carpet ya rent na kakiti hapo na kameza. Hata nikajua huyu ameamua kukaa na Mungu kwa nyumba. Wengine watatenga vyumba tano, hii ni ya mjukuu wangu, hii ni ya vitukuu vyangu, hii si ni ya mgeni akija, lakini ya Mungu hamna. Nikamwambia mama, wewe ni mwerevu. Mzee wake hakuwa. Wewe ni mwerevu. Siku zote utakapofikiria kujenga nyumba yako, Fikiria nitaweka Mungu wapi? Wageni watakuja wakaa kwa TV, wana TV kwa table room na watalala mahali nyumba umejenga, lakini Mungu mwenyewe umemweka pande gani? Bwana Yesu asifiwe. Umemweka pande? Ili ukaange naye hapo siku zote. Kule nyumbani kwetu kuna mama mmoja, hao vijana wanamjua, ambaye anaitwa Mama Bierina. Walijengaga tent ya maombi hapo kwa boma hapo nje. Naona shamba kubwa, ajenga hapo. So mimi naambianga watu, huyu mama anaenda kutafuta Mungu, anakaa na Mungu kwake. Na kweli ukienda huko Mboma, utajua mama anakaanga na Mungu huko. Unaingia peke yake, presence ya Mungu unaisikia kwa gate. Ukiingia tu hivi, presence ya Mungu kwa gate. Amejenga tena nyumba kama 7. Wewe hata wewe unajua, huyo kijana hata juzi kuna siku nilikuwa huko nalala huko hata wewe. Si ndio? Nikuona. Amejenga nyumba siko 7, sasa siko 7. I think sio kwa 7 za kulalanga wahubiri peke yake. 7. Na asikodishangwi watu 7. Yaani wameamua kuretain Mungu akae kwake. Ema iko hapo ya maombi na pande na ni nyumba classic, choo ndani, mbafu, kitanda iko hapo ni kama ya Serena. Huyo kijana anajua vile nasema. Kama naongea uongo. Na mnaweza lala pande ile moja na hujui kama kuna mwingine analala pande hii. Na kuna kitchen imejengwa mahali inakutengeneza breakfast, mnakuja kunywa wote kitchen breakfast hapo table room. Iko na fridge hiyo table. Na si mboma yake. Hiyo ni mahali ambapo nyumba za wahubiri. Kuna fridge, kuna ile kitu kutengeneza kahawa, sio ile tangu nini yenyewe. Kuna TV, kuna viti, ukitaka milo, ukitaka kahawa, yaani wacha tu. Naambia watu huyu mama, niliwaambia siku nyingine alipata ajali, huyu kijana anajua ile naongea. Alipata ajali akaambia Mungu, akaambia utatembea tena, utaishi kutembea na rusha. Akaambia Mungu nimekutumikia miaka ngapi? Nimekataa kumalizia vibaya. Aliambia daktari utatembea. Mimi mwenyewe ndiye aliniambia ushuhuda. Ambia mchungaji, umekuta nimetoka kwa Oshia. Nikatoka kwa Oshia kama kutembea na classes. Ambia Mungu, hii ndio nimekutumikia nimalizie hivi. Yesu ukiongea naye anatembea vizuri sana. Very okay. Mpaka na miaka 80 something sasa, nafikiri na miaka kama 82 ama 83. Lakini investment yake kwa Mungu, ameamua kukaa na Mungu katika mlima Sayuni, ameamua kuweka Sayuni kwa nyumba yake. Hata Masaini hakuna zile kondoo za pembe hivi. Kwake za hivi ukienda ziko. Ile unajua ile kondoo zinakuwa pembe hivi. Yale makubwa manduba ile makubwa. Enda hapo sasa utazikuta. Ng'ombe zinatoshana hivi kama ndovu. Akilima viazi. Hey. Siku nyingine ametoa kitunguu tukiwa vijana, kitunguu kama kichwa hii yangu ikaanua kwa duka. Kila mtu anaenda kuiona. Lakini nayo mama, viazi kama ni gunia ametoa 50, 5 zinashonangwa gari kanisani. Kama ni kitunguu neti ngapi? Nashonwa ya Mungu kwanza. Watu nauliza ako wapi Mungu wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Naye watu wameweka Mungu wapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu alikuwa anaonekana zamani yako wapi? Watu nao Mungu wako jamani. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Sema Mungu nisaidie, nikutumikie na nikae ndani yako, nisigachoke wala kuzimia, nikaone faida ya kukaa ndani yako. Amen. Bali nyinyi mmefikia Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni, kanisa la Yerusalemu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Any church inakuwa na malaika maelfu hawaonekanangi. They are there, they are here. Here and there. Here and there. Kuna kitu ni kabla nijue kitu ilikuwa inanisumbua kitambo tulikuwa Kirinyaga. Sasa ingine tuko lunch hour, kwa sisi wawili na mchungaji. Tunafanya lunch hour, tunaimba, nasikia sauti za backup mpaka naangalia nyuma. Ndio sauti baadaye niambianga ni malaika wangu wanaimba. Hata zingine hata hapa nikiwa peke yangu, hata nasikia tu, nasikia movement. Lakini mpaka uwe na akili hiyo. Kuna watu wengine hawaonekani ambaye Mungu sana na majeshi wa malaika maelfu. Wako wapi? Mlima wa kanisani, Mlima Sayuni. Pastor mmoja alisema, aliambiwa kanisani kuna makanisa inaibiwa. Mtu anaiba makanisa, akaambiwa na pastor mwingine, hey, naomba ujihadhari sana, ujaribu kuenda. Akasema kwangu nataka kuja kwa hii aje aibe. Akasema jamaa wameenda wakakata church wakaingia. Walipoingia Kama mtu alishika fan, alikutwa asubuhi ameshika fan. Kama ulikuta shika meza, kutwa asubuhi ameshika meza. Chochote ulishika ndio ulikutwa nacho. Watu wakaona kanisa imevunjwa, kuja. Jamaa amekwama hapo kama statue. Tusamee mchungaji. Tusamee mchungaji. Lakini lazima uwe na maarifa hiyo. Mungu linda watu wake. Mungu tunza watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi wetu hapa hatuna maarifa na Mungu. Unafunga nyumba na kufuli usiku, unafunga na meza na kitanda, mpaka kichungi unasukumia kwa mlango ikulinde. Kichungi ya chai na kikombe. Yaani una maarifa kabisa Mungu hulinda watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hauna maarifa. Hata mlango ikaa ikiwa wazi, ninamuuliza Israeli, asiyelala wala asiyesinzia. Permanent God katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wasiwasi, sijui kutaenda, si kutakuwa. Najua pia ni imani. Ni imani. Taniachia hapo. Sababu ya simama miguu yako. Leo nataka tumalize ibada mapema ili tuweze kungojea wageni. Vizuri.